Niwapongeze katika mada ya mwisho na presentation nzuri tulizosikia hapa. Ni kwamba nimeona kila mkoa katika ajenda ambayo Mheshimiwa Rais ajenda yake ya kwanza toka katika kipindi cha kampeni na baada ya kupata dhamana, ajenda ya uchumi wa viwanda, kuipeleka Tanzania yetu katika uchumi wa kati itapofika 2025 kupitia uchumi wa viwanda. Mheshimiwa Rais hili amekuwa akilizungumza mara kwa mara. Na ndio maana na mimi nikiwa kama waziri alionipa kipande katika upande wa TAMISEMI, ndio maana nilitoa maelekezo mahususi kwenu kwa ajili kwamba sisi tujielekeze katika vile viwanda vidogo ambao mwisho wa siku kiwanda kimeanza na watu 4, 5, lakini baada ya mwaka mmoja, miaka miwili kiwanda kinakuwa na watu 20, kama alivyosema pale kakangu Malima kwamba ile kiwanda kinakuwa mwisho wa siku ni kwamba tunapata viwanda vikubwa. Hatuwezi kufika huko vizuri bila kuwa na sehemu ya kuanzia na mpaka tumefika hapa. Katika hili niwapongeze sana, kwa sababu lengo letu ni kwamba itapofika tarehe 30 mwezi wa 12 tunapaswa kujenga viwanda vidogo na vya kati 2600, wastani wa viwanda 100 kila mkoa. Lakini leo hii ninapozungumza tumeshajenga viwanda 1285. Leo hii tarehe 20 mwezi wa 3, tukiwa katika robo ya kwanza ya utekelezaji wetu huo, tumejenga viwanda 1285 sawa na asilimia 49.4 ya utekelezaji. Nini maana yake? Hata kabla hatujafika nusu ya mwaka ya utekelezaji huo, tumeshakaribia nusu ya malengo yetu. Maana yake ni kwamba wakuu wa mikoa tumeenda kutafasiri hili jambo. Lakini kilichonifarijika sasa, nilichopata faraja kubwa sana katika maelezo mbalimbali kutoka zile brief presentation mlizotoa hapa, nimeona kuna mikakati mikubwa sana na ya ajabu, ambayo mikakati hii mimi naamini inawezekana ikifika mwezi wa 12, ukiachia hivi viwanda vidogo, inawezekana tukawa na combination ya viwanda vidogo na vikubwa ambayo naweza kusema kwamba itakuwa ni jambo moja la kihistoria ambayo walikuwa hawajafanya wakuu wa mikoa wowote katika historia ya nchi. Ninyi mtakuwa wakuu wa mikoa wa kwanza. Na niseme kwamba ninyi ni wakuu wa mikoa. Hata kama tutampima mtu kwa performance appraisal kwa kutumia viwanda tu, na hili nilisema siku ile nilipokuwa na kina Malima pale tulipokuwa katika viwanja vya Magogoni pale, nikasema hii ni miongoni mwa kuashiria kupima performance ya wakuu wa mikoa. Na hata kama tukipimwa katika hili, niseme kama wakuu wa mikoa wote mmezidi, kama score mmeanza kuscore kuanzia A na kuendelea, sio A plus sasa. Maana sijaona mkoa ambao ni mkoa mmoja tu, nadhani mkoa wa Rukwa peke yake, ambao sasa mkuu wa mkoa nenda ka cross check zile data vizuri. Naamini ziko data ambazo hujaziweka vizuri, lakini naamini mikoa yote kwa ujumla wenu kazi iliyofanyika ni kazi kubwa. Hili linampa faraja hata Mheshimiwa Rais. Wakati sisi tunapiga hatua mbele, kuna wengine wanatamani rais afeli. Kuna wengine hawatamani kusikia kwamba kuna kweli uwezekano wa viwanda unawezekana. Wengine wanataka kumchallenge Mheshimiwa Rais kwamba amesema uchumi wa viwanda wakati viwanda vyenyewe havipo na havitengenezeki. Kwa hiyo sisi tumeprove kwamba kupitia wakuu wa mikoa kwamba ajenda ya Mheshimiwa Rais inatekelezeka.
Katika kuhakikisha unahabarika na kuburudika muda wote, Global Publishers, the House of Favorite Newspaper, imekuletea application inayoitika kwa jina la Global Publishers. Ndani yake utakutana na shehena ya habari za papo hapo, kutazama Global TV, kuenjoy burudani ya muziki, kusoma magazeti yanayozalishwa na Global Publishers, vitabu vya kusisimua vya mwandishi na mtunzi Eric Shigongo na michezo. Vyote hivi viko kwa ajili yako kwenye application moja tu. Ni Global Publishers. Ingia sasa Google Play na App Store na udownload bure application hii ya Global Publishers, ufurahie na kuwa wa kwanza kuhabarika. Global Publishers, the house of favorite newspaper.